Sifu Yesu Kristo. Basi karibuni nyote tunapoanza kuadhimisha ile Ijumaa Kuu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitufia msalabani ili wewe na mimi tukawa jinsi tulivyo siku hii ya leo. Kwa hivyo naomba tuchukue nafasi tusali tunapotembea njia hii, tusali na tufahamu nguvu inayotokana na msalaba, fumbo la msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwaombee watu mbalimbali ambao tungependa kuwaombea, wawe wagonjwa, familia ambazo zinapitia msukosuko hapa na pale. Tuwaombee pia vijana wetu wengi hasa ambao wamejiingiza kwa mambo ya kidunia zaidi. Tuwaombee tunapotembea mji huu, tuwaombee huruma yake Mwenyezi Mungu iweze kuwafikia, na tuombee pia nchi yetu na watu wake wote, pamoja na nia zetu hizo za kibinafsi mbalimbali. Sio iwe ni siku ya sala tunapomshukuru Kristo Mwokozi aliyejitoa sadaka, aliyekubali kuchukua mateso haya makali kwa sababu ya upendo huo mkuu alionao kwa kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tuweke nyoyo zetu tayari na fikra zetu kwa fumbo la leo tunapoanza kwa sala ya mwanzo, then kutoka hapa vile mmeelekezwa tuweze kuendelea. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mkombozi wangu, ninakuja leo kufuata njia ile uliyoshika siku ya kufa sadaka yetu. Nimetubu dhambi zangu zote, ninataka kugeuza mwendo wangu. Ninaomba kwako niwapatie roho za waamini marehemu walio mtoharani rehema zote zilizotolewa na kanisa kwa njia ya msalaba. Nawe Maria Bikira Mtakatifu, uliyefuata njia ile nyuma ya mwanao Yesu, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipende dhambi tena, nikivumilia kazi na usumbufu na mateso na matukano yatakayonipata. Amina.
Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Pilato anamhukumu Yesu ingawa haoni kosa lake. Anawaogopa Wayahudi. Anaubembeleza urafiki wa Kaisari. Ee Yesu usiye na kosa, hata mimi Ningeweza kutenda mengi mema, lakini naogopa macho ya wenzangu na maneno yao. Ee Bwana, uniimarishe utashi wangu, nijitegemee katika kushika madaraka yangu. Amin.
Katika kituo hiki pengine tumehukumiwa na watu na maneno ya watu, tuweze tukatafakari vile Yesu alihukumiwa, alikubali. Tuweze tukasamea hawa watu ambao pengine wametuhukumu kwa namna moja ama nyingine, na tuweze kuwaombea. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuze Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha pili kitaongozwa na jumuiya ya St. Mathias Mulumba pale Karen Hospital. Kwa hivyo wajitayarishe. Jumuiya ya Mtakatifu Mathias Mulumba, tuchukue msalaba tafadhali.
Cha pili, Yesu alipokea msalaba. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Yesu anakubali kulemewa na msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo anavyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine. Ee Yesu, Ee Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu, jirani yangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa, haya yote ni msalaba.
Unipe ukarimu wangu, e Yesu, niyapokee bila kugumika na kuyabeba vyema. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amini.
Kituo cha tatu kitaongozwa na jumuiya ya St. Mother Teresa of Calcutta pale Kobil Petrol Station. Kwa hivyo ajitayarishe. Teresa.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Yesu amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. Ee Yesu, uliyeanguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena. Usiniache katika tamaa nikianguka dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate.
Katika kituo hiki tuweze tukatafakari zile dhambi ambayo pengine inatuangusha. Yesu leo anatuambia kuwa tunapoona anaanguka, anaendelea na safari. Tuweze tukatafakari katika maisha yetu yale ambayo pengine tunajikuta inatuangusha. Tuombe Yesu aweze kutupatia nguvu ya kuendelea mbele. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Cha nne kitaongozwa na jumuiya ya St. Rosa of Lima. Tafadhali wajitayarishe. Jumuiya ya Mtakatifu Rosa wa Lima, tafadhali tujongee tuchukue msalaba.
Kituo cha nne. Yesu akutana na mama yake. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Wote wawili, mama na wanawe, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. E Yesu, mwana wa Maria, uniite moyoni mwangu, upende na ibada kwa Bikira Maria, unijalie na ulinzi wake, nisitende dhambi tena.
Let us pray for all of us gathered here and all our personal and the community intentions that we have. Let us pray also for our families. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo kinachofuatwa kitaongozwa na jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli. Kwa hivyo tafadhali tujitayarishe.
Tafadhali tuchukue msalaba.
Kituo cha tano. Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. Ee Bwana, unijalie ukarimu kama huo, nitie ushujaa kama huo, niitikie kama wito wa kusaidia kuchukua msalaba. Nitoe zaka na mchango yote ya uenezaji wa dini, nijitolee mimi mwenyewe katika kazi za maendeleo ya dini. Uwajalie vijana wengi wito wa upadri, waweze kuchukua msalaba pamoja nawe kwa ajili ya wokovu wa dunia. Uwaimarishe viongozi wa dini. Usitawishe moyoni mwao waumini wote mwamko wa utume.
Katika kituo hiki tuweze tukakumbuka wale ambao wametusaidia kwa namna moja ama nyingine, tuweze kuwaombea. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo kitakachofuata kitaongozwa na Jumuiya ya Mtakatifu Rafaeli. Jumuiya ya Mtakatifu Rafaeli, tunaomba tuchukue msalaba.
Kituo cha sita. Veronica anapangusa uso wa Yesu.
Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. E Yesu, uliyemtunza Veronika zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema ili roho yake ipambwe kwa chapa ya ungwana na utakatifu wako.
Let us in a very special way pray for the grace to help our brothers and sisters in need, like Veronica did to Jesus. Baba yetu ya mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo kinachofuata kitaongozwa na jumuiya ya Mtakatifu Gabrieli, kwa hivyo wanaombwa kujitayarisha.
Wangapi waliopo wanakula na kusaza chakula chake Baba, nami natapika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba.
Jumuiya ya Mtakatifu Gabrieli tunaombwa kuchukua msalaba.
Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini.
Katika kituo hiki Yesu Kristo anatufundisha kuwa bado mwendo inaendelea. Tuweze tukatafakari yale ambayo yanatuangusha na tuombe Mungu azidi kupatia neema ya kuendelea mbele. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo kitakachofuata kitaongozwa na jumuiya ya Holy Trinity.
Haya, tugoje msalaba itangulie.
Jumuiya ya Holy Trinity tunaomba tuchukue msalaba.
Kituo cha nane, akina mama wanamlilia Yesu. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Asanteni sana kina mama kwa moyo wenu wa huruma. Ee Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuheshimu akina mama wote, uwaite na wasichana wengi utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao.
Let us in a very special way pray for all the mothers. In a very special way, those mothers who are struggling to bring up their children. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo kinachofuata kitaongozwa na Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu, hivyo wanaomba wajitayarishe. Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu wanaomba kuchukua msalaba.
Kituo cha 9. Yesu anaanguka mara ya tatu. Hey Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Ee Yesu, unayezidi kudhoofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu, upate kunistaharia neema ya kutiisha mwili wangu na kuusurubisha licha ya kuepuka na nafasi za dhambi. Mara nyingi mno ninajibovusha kwa kupenda mno starehe, anasa na tafrija. Ee Yesu mwema, nisaidie kuufuata mfano wa Mtakatifu Paulo. Niutese mwili wangu na kuutumikisha ili nipate siku moja tuzo mbinguni.
Katika kituo hiki tuzidi kuweka yale yote ambayo tunapitia katika maisha magumu, katika maisha yetu ambayo inafanya pengine tukate tamaa. Yesu aweze kutupatia nguvu. Aliendelea na safari. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele ya milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Jumuiya ya Mtakatifu Anne wajitayarishe kwa kituo kifuatacho.
Kwa maana ana uwezo
Jumuiya ya Mtakatifu Anne, tuchukue msalaba.
Kituo cha 10. Yesu anauliwa nguo. Yesu tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake, wanayaamsha mara moja mateso yote aliyoteswa tangu mwanzo. Ee Yesu, unayevumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuuvua kwa nguvu moyoni mwangu urafiki mbaya au kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa.
Humiliations of various types are ought to come in our life. In this station of the cross, let us pray for this grace to take up humiliations in our life. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo inayofuata itaongozwa na Jumuiya ya Mtakatifu Francis Xavier. Jumuiya ya Mtakatifu Francis Xavier, tafadhali tuchukue msalaba. Jumuiya ya Mtakatifu Francis Xavier.
Kituo cha 11. Yesu anasulubiwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Msalabani na kutolea akili na utashi wangu nifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale yote yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. E Yesu, mimi ni mfungwa wako. Nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo.
Amina.
Katika kituo hiki tuweze tukatafakari wale ambao wametusulubisha, wale ambao wametukosea katika maisha yetu, wale ambao hatujawasamea, ili Kristo aweze kutupatia nguvu ya kuwasamea. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Jumuiya ya Divine Mercy inaongoza kituo inayofuata.
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie niichukue dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu wa kale usulubishwe nawe na mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie tena dhambi.
At the station of the cross, let us pray for ourselves that we too may die for our sins and rise to a new life as a new person. Baba yetu ya mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
Ufalme wako ufike.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Jumuiya ya Mtakatifu Elizabeth. Jumuiya ya Mtakatifu Elizabeti, tuchukue msalaba.
Kituo cha 13. Yesu anashushwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru
kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu, uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada ya kufa ndiyo mwisho wa vita na mashindano ya Kristu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo kinachofuata kitaongozwa na watawa wote wa kike na kiume, religious.
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu, ulizikwa kaburini, utafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unijalie nami nifufuke, yaani nishike mwenendo wa uzima na neema.
Tulipokuwa tunatembea, hata sisi kuna yale yote ambayo tunapitia misalaba yetu, tuweze tukamletea Kristo. Jambo gani ambalo ungependa kuomba siku hii ya leo? Kwa kimya tumpatie Kristo ili vituo vyetu vya maisha yetu. Yesu wetu, kwa uchungu wote ulioona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, tujalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mama yetu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomwona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, utufadhili tufe vifo vyema. Naomba haya yote kwa jina Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa tutaingia kanisani.